So juzi na jana kulikuwa na ripoti kuhusu rais wa Uganda, namzungumzia Yoweri Kaguta Museveni, kwamba hali yake ni mbaya, amepelekwa hospitali, anapata matibabu na vitu kama hivyo. Na wengi by the way walikuwa wananiuliza kwamba Double J vipi, kwani what's happening, what's going on, Museveni ni mgonjwa au inakuwaje? So mi binafsi ilipiga simu huko Uganda kwa dadangu. Kuna dadangu ambaye anaishi huko Kampala, so ikawa nampigia simu namuuliza kunaendaje huko, mbona kama kuna hizi taarifa huku kwetu, taarifa zina trend kwamba mzee wenu ni kama hayupo vizuri na vitu kama hivyo. And again, being that hata huku hizi stories za Raila zilianza tu hivyo kwamba Raila hayupo vizuri, sijui kaenda Nairobi Hospital na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ili trend sana and ilifika muda watu wanahisi labda ni kweli amepelekwa hospitali, lakini taarifa ambazo nilipata ni kwamba ni vitu ambavyo vilikuwa vimetengenezwa tu, hakukuwa na issue kama hiyo, kwa sababu hakujatokea taarifa yoyote kuhusu Museveni, sema tu hajaonekana and kutoonekana kwake nadhani watu wanahisi labda kuna kitu ambacho hakiendi vizuri. Kumbuka kwamba sasa hivi Uganda wanafanya campaign. Sasa hivi mambo ni ya moto sana huko. Bobi Wine nilikuwa namfuatilia sasa hivi hata before nianze kushoot video hii. Bobi kupitia ukurasa wake wa Facebook ana umati kweli kweli. Sasa sijui atapambanaje na huyu mzee. Unajua mzee amekuwa president toka mwaka 1986, 1986. Mimi kipindi hiki hata sijazaliwa, jamaa alikuwa president. Yaani almost 40 years. Uganda wanajaribu kumtoa, lakini ndio hivyo inakuwa ni vigumu. Lakini sasa unakuta wale opposition sasa akina Bobi Wine, lakini pia vile vile na wananchi wengine ambao wanatamani kuona mabadiliko kwenye nafasi hiyo ya urais, wao kulingana na wanavyosema au wanavyohisi, wanaonaga labda Mungu ndo afanye mambo, lakini kumtoa pale Museveni inaweza ikawa ni kibarua kigumu sana. Na hata ukiangalia vizuri, Museveni kumtoa kwenye nafasi ya urais Uganda, sio rahisi bwana. Yaani yule jamaa waga amejipanga, mpaka ukimwangalia hivi unasema huyu jamaa kwani anataka kuongoza kwa muda? Yaani anataka ni kifo kitamtoa au ni kitu kipi kitafanyika? Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinafanya watu wana prefer sana Bobi Wine lakini sio Museveni ni kwamba kuna hiyo desire for change after decades in power. Kama tu nilivyokuambia, Museveni amekuwa kwa power since 1986, almost 40 years, and many Ugandans, especially youth, feel it's time for a new generation of leadership, and wameendelea kupambana. Bobi Wine amekuwa na watu kama hivyo unavyoona, lakini huwa matokeo yakitolewa huwaga anabaki huko nyuma kabisa, ni Museveni ndio huwaga anapata ushindi. Lakini pia watu wanampenda sana Bobi Wine kwa sababu ukiangalia population ya Uganda wako na over 75% youth. Sasa unajua Bobi Wine ana represent youth. Kwa ukiangalia Uganda over 75% wako chini ya miaka 30. Kwa hiyo Bobi Wine kama kiongozi ambaye pia ni mdogo, ana relate more au wataalam wanasema ana relate more sana na struggles or language ama aspirations of the youth. Kwa hiyo wanaamini kabisa Bobi Wine kama akipata nafasi anaweza akawakilisha vizuri sana. Lakini pia Uganda kuna hizo frustrations with unemployment and poverty, and ni vitu ambavyo vimekuwa vikisumbua sana hapa Afrika Mashariki. So despite economic growth statistics, unemployment, especially among youths, remain high. Bobi Wine promises reforms that could lead to more inclusive economic opportunities. Yani kama akipewa nafasi, kuna njia nyingi tu ambazo yeye anahisi anaweza akatengeneza na zikafuatwa, na mwisho wa siku wananchi wakapata nini? Wananchi wakapata the right kiongozi ambaye anaweza akafanya kazi vizuri. Lakini talking about Uganda na mtu ambaye amekaa kwa uongozi 40 years, mara nyingi sana Uganda kuna hizi issues za human rights and freedom.
Many Ugandans feel Museveni's government is becoming more repressive. Kuna namna wananyanyaswa sana, with crackdowns on opposition, protests and media. Bobi Wine campaigns on restoring democracy and civil liberty. So I think mimi hata Uganda nikifuatilia vizuri haki za binadamu kidogo, mi hata sijui wana survive vipi huko. Huwezi huku hata tunaambianga Ruto, wewe unafanya nini hapo, nini hiyo sio poa, lakini inakuwa ni at least kitu cha kawaida. I'm not saying sisi ni wazuri sana, lakini Uganda, I think Uganda na Tanzania, I think hata tunawazidi ndugu zetu wa Tanzania kama sijakosea, when it comes to human rights and freedom. I don't think kama kipindi kile wakati wa Magufuli ndo watu wangeongeongea, lakini I don't know kama Mama Samia pia watu wanaweza wakamwongea, I mean wakamuongelelea na ikawa poa tu. Mtatuambia ndugu zetu huko Tanzania mna survive vipi, lakini Uganda, trust me, Uganda waga sio mchezo yani. Huko ukileta mchezo ndo hivyo unakamatwa, unawekwa ndani. Lakini pia kule Uganda watu wana complain kuhusu corruption and mismanagement. Najua huyu amekaa hapa muda mrefu, hii imekuwa kama nyumba yake, nyumbani kwake. And Museveni's government have been accused of corruption and misuse of public funds. Bobi Wine appeals to voters by pledging to fight corruption and ensure accountability. But again, hapa Afrika bado kuna corruption and mismanagement nyingi sana. And Uganda ni nchi ambayo inapatikana hapa Afrika Mashariki, na ukiangalia namna ambavyo wanaicontrol Museveni na familia yake jinsi ilivyojipanga pale, I expect kitu ambacho kinaitwa corruption. Yani ni kitu, yani wanaioperate kama kitu chao. Unajua kitu kishakuwa chako, hata ukichukua ngapi, yani sio issue kwako, yani sio kitu kikubwa, yani naweza nikasema hivyo kwa upande wangu ya. Lakini pia kule Uganda wanahisi Museveni anaonekana mtu ambaye sasa yuko out of touch. After decades in power, Museveni is increasingly viewed as detached from the daily struggles of ordinary citizens. Whereas Bobi Wine grew up in the ghettos of Kampala and is seen as one of them. Yani ni miongoni mwa watu ambao wamekaa ghetto, wameishi maisha ya kawaida. Kwa kama wakipewa nafasi wanaweza kufanya vizuri sana. Sio mtu kama Museveni. Can imagine 40 years unaishi maisha mazuri. Though hiyo waga hai apply. Mimi naamini kwenye uongozi mtu yeyote tu ambaye anataka kuongoza it means anajua anataka nini, si ndio? Kisha kuwa president, you just take care of your people. I think that's it. Just take care of your people, love them, wafanyie kazi ambayo inatakikana, na mwisho siku wao na wao pia waenjoy maisha, au sio? Yeah, so wana feel sometimes pia Museveni 40 years kwa uongozi, sasa si utakuwa umechoka mzee, wanahisi hivyo watu wengine, lakini kuna charisma and popular appeal. Bobi Wine's background as a popular musician gives him strong grassroots support and the ability to mobilize large crowds, particularly among the youth and urban poor. Lakini sasa shida ni moja tu, unaweza kaa una crowd, una large crowd, una watu wengi, grassroots, wapi, yani ukienda kila kona watu wanakupenda, watu wako wengi, lakini sasa when it comes to kushinda inakuwa ni kitu kingine tofauti, mtazamaji wangu. So sijui hapo watafanyaje. Lakini pia kuna push for democratic transition. Many Ugandans want a peaceful transfer of power, something they've never seen. Yani imagine mtu yuko 40 years hawajai, yani hata nashangaa mbona hata wanaendaga uchaguzi, 40 years bwana, mnaenda uchaguzi na hamna mtu wa kunani, eh? Ai, 40 years, yani nyinyi mpo tu tangu, yani inakuwa ni vibaya, lakini Uganda nao bado wako nyuma kidogo. Yani 40 years mtu hajawahi kutoka kwa uongozi, wao na wao wanaweza kawa wako nyuma kidogo. Lakini pia use of modern tools and social media. Bobi Wine effectively used social media, music and digital platforms to communicate his message, mobilize supporters and expose injustices, something Museveni's regime struggles with. Unajua wale washakuwa wazee. So watu wengi waga wanaamini kijana anaweza kaa faster kwenye hata kutoa matangazo, kwenye kusema hivi na vile. Hey, but sasa huku sio kama mziki. Wale ambao wanafanya mziki wanajua ukiwa na followers wengi unakuwa uko vizuri kabisa kupata watazamaji wengi hata kwenye digital platforms na platforms zote ambazo watu wana stream au wanatumia ku stream mziki wako. Yeah, but again sasa when it comes to masuala ya kuchukua nafasi inakuwaga ni vigumu sana. Lakini pia kuna symbol of resistance and hope. Bobi Wine has become a symbol of resistance against authoritarian rule and a beacon of hope for a free, fair, more equitable Uganda, au sio? So ukiangalia vizuri mtu kama Bobi kuna matumaini, yani ukimwangalia hivi unaona kabisa hapa kuna namna vitu vinaweza vikaenda vizuri sana mtazamaji wangu, lakini inakuwa vigumu, ndio hivyo, inakuwa vigumu sana Bobi kufanikiwa kuwa rais, kwa sababu ukiangalia mtu kama Museveni ana control almost key state zote, I mean key state institutions zote, zile key state institutions. Kwa mfano let's talk about military. Mtu akishakuwa ana control military afu mtoto wake ndo mkubwa military, utafanya nini kwa mtu kama huyo utafanya nini sasa? Kama ana control military, haya police, electoral commission ni kama IEBC and judiciary, which make it extremely hard for any opposition candidate to compete with or to compete fairly. It's not that easy. Ame master, amekuwa hapo 40, almost 40 years. We're talking about almost 40 years. Anajua ni namna gani ana uwezo wa kushinda, namna gani hawezi kuchukua, yani ni ngumu yeye kuacha hiyo nafasi. Na hata Kenya hapa nilikuwa nawaambia hawa majamaa, ndio maana unaona military, police, electoral commission and judiciary. I don't know kama judiciary bado ipo, imesimama na Kenya Kwanza, but trust me, kuna vitu vingine ambavyo huwa vinatokea sometimes. Unaona kwa mfano mtu ana military, yeah, okay, ana military, ana police, electoral commission. Utafanyaje sasa? Hapo sasa unafanyaje? Yani ukishindwa pale IEBC, ukijaribu kupeleka Supreme Court unapata huko ndo sasa na watu wake ambao amewaajiri kazi, huwezi toboa, inakuwa ni vigumu sana mtazamaji wangu. Lakini pia kuna intimidation and violence against opposition, yani hawanaga hiyo freedom. Sisi huku tuna freedom by the way, and Bobi Wine and his supporters have often faced harassment, arrest, torture and even killings during campaigns, discouraging political participation and activism. Yeah, ukiangalia vizuri Uganda huko ndo sasa nyinyi mnasemaga huko hakuna watu ambao wanakuwa huko watu, yani intimidation is real. And mara nyingi ndo maana unakutaga watu wanasema ama Ruto alijifunza kutoka kwa Museveni. Eh? Kwa sometimes inaonekana kama Ruto ni kama alijifunza kutoka kwa Museveni na vitu kama hivyo, eh? But again, ukiachana na intimidation and violence, kuna Electoral Commission lacks independence, kwa sababu kama IEBC yenyewe tuko nayo hapa na haiwezi ikatufanyia kazi ambayo inatakikana, what do you expect? Ni kitu kipi tena wewe unatarajia? Utacompete na mtu kama huyo? Inakuwa ni vigumu sana. Lakini pia ukiangalia Uganda, hata kwenye medias wanaokuwa wamesensa sana, yani wameicontrol na wameisensa. So unaona mtu kama Bobi Wine hata kama akitaka kupitisha ujumbe, media haiwezi ikampa platform namna ambavyo Museveni anapewa platform, kwa sababu ana control almost everything. Unanipata? Kwa hiyo inakuwa ngumu sana mtu kama Bobi Wine kusema jamani, sasa this time round na faulu kwa sababu nina crowd. Crowd uko nayo, lakini sasa wanaohesabu kura sio watu wako. So utafanyaje hapo? Kama referee kama hakupendi hakupendi, na tunategemea referee ndo anatupea majibu ya mwisho. So hao wote wafanyikazi wa Museveni, ndio maana huwezi ukasikia mambo ya sijui freedom huko sijui nini, ni ngumu, ni ngumu. Yeye ndo anafanya hivyo anavyotaka. Lakini pia Uganda, you can imagine bado kuna kuaga na hizo internet shutdowns and digital surveillance. Huwezi ukapost kitu eti kama sisi hapa tunaongeaga sometimes tunamwambiaga Zakayo, Kwanza tunamuita Zakayo, alafu inakuwa ni jokes tu, inachukuliwa kama jokes. Huko ukisema hata jokes inakuwa ni shida. By the way, wale vijana wetu walirudi kweli? Kwa na wale vijana wetu ambao walikuwa si walikuwa wamefanyiwa nini? Walikuwa wametekwa nyara kama sijakosea. And I don't know the reason why bado hawajarudi. Labda wanajipanga kurudi. So Uganda bado kuna hizo stories za internet shutdowns and digital surveillance. The government has a history of shutting down the internet or blocking social media during elections, weakening Bobi Wine sometimes ability to mobilize supporters online. Inakuwa ni vigumu sana. Una uwezo mzuri, watu wako pale, lakini you can't talk to them. Uwezo uka update. Sometimes hata unataka kwenda sehemu fulani, unafika unakuta hata watu hawako wana habari, hawajakuja. Yani inakuwa ndio hivyo, inakuwa ni vigumu sana kusurvive politically huko UG. And Museveni kuna watu wanamsupport pia, but hawa mara nyingi unakuta ni wale ambao wanaenjoy vitu vya moja kwa moja kutoka kwake. It's happening. Kuna vitu vingine ambavyo unakuta hivyo ni vya, kuna watu wameshawekwa hivyo, like they support serikali tu, just the same unakutaga Ruto hapa, watu wanamsupport, ndo hata huyo nani Museveni kuna namna pia watu wana support. Lakini kuna vote rigging and ballot stuffing, hiyo ni normal. Kuiba ni kitu cha kawaida sana. Leta nijaze fulani, wewe jaza hivi, mimi nijaze hivi. Kitu cha kawaida sana hiyo kwa nchi kama Uganda inawezekana. Tanzania ndo sijui kunaendaje. Tanzania hata hawataki opposition leader jamani, wamemfunga Tundu. Na Uganda anakuwaga ni Bobi. Sometimes wanawakazia maisha, inakuwa ni vigumu sana mtazamaji wangu. Lakini pia sometimes huwa na feel kuna weak opposition Uganda. I don't know kama Museveni ndo amewa overpower or wao ndo wako weak. Okay, kama mnakuwa overpowered it means mko weak. Yani inatakikanaga, yani when it comes to opposition inatakikanaga watu washikane. Yeah, huwa mnashikana, yani mnaonyesha kabisa hapa hamwezi mkatoboa. Na inakuwa ni Museveni must go, na ni ukweli Museveni must go, na wanashikana hivyo. But kama ikitokea tu tupo wengine wako pale, wengine wako hapa, wataki kuja pamoja, hiyo bado hata Bobi Wine mwenyewe ana safari ndefu, ana safari ndefu sana. Then kuna limited access to funding and resources. Yeah. So Bobi Wine and his party NUP face challenges in raising funds. Sometimes kufanya campaign ni very, very expensive, and accessing venues or printing campaign materials, unlike Museveni who uses state resources. So unakuta mtu kama huyo hata kucompete na yeye ni ngumu. Utashindanaje na mtu ambaye yeye akitaka pesa anaenda tu anatoa, ana print maposta anaweka, mabana anaweka, mabillboard anaweka, atumia hata pesa. Yani serikali ishakuwa kama kitu chake, yani ana uwezo wa kufanya anavyotaka, wabunge wale wake, yeye mwenyewe pesa yeye ndo anajua namna ambavyo pesa inafanya kazi. So watu kama hao kucompete nao inakuwa ni ngumu, ni ngumu kiukweli, ni ngumu kwa sababu you have to hustle, lazima uende kazi, lazima ufanye nini na nini na nini. Sasa usipofanya kazi itakuwaje? Alafu pia kuna fear and apathy among citizens. After years of repression, many Ugandans are afraid to openly support the opposition, while others have grown apathetic, believing that election will always be rigged. Yani ni unajua ni kitu kibaya sana. Hata Wakenya ni kama kuna wakati tulifikia hapo na baba kwamba mtu angesema, ah, mimi sasa mbona niende nikapiga kura? Naenda kupiga kura kwa sababu gani? Sasa hawa si ndo watashinda? Mimi hata kuna kitu kingine naweza nikafanya, inabidi niangalie tu. Umeelewa? Hakuna haja ya kupiga kura kama hawa ndo watatangazwa washindi. And inafanyikaga hivyo, inafanyika. And sasa you can imagine kama Kenya kitu kama hiko kinatokea. Hebu niambie Uganda inatokea kwa kiasi gani? Yaani wanaweza wakawa hata wanahesabu wao wenyewe. Team Museveni wao wenyewe ndo wanahesabu ili wajue mambo yanaendeleaje or wao wamepata ngapi na yeah, kitu kama hicho mtazamaji wangu. So bado yupo mzee Museveni bado yupo. By the way hajakuja kwenye mazishi ya baba. Leo kunaweza kukaa kuna shida pahali. Sema tu wawezi wakatuambia, but baba na Museveni, okay, Suluhu anafanya kampeni. Nani? Baba, not baba, sorry, Museveni. I don't know the reason why hajakuja. Though pia na wao pia wanafanya nini? Wanafanya kampeni zao pia. So sijui kwa nini hawakuhudhuria, but again wana mambo yao, wana mambo ya kwao ambayo yalichangia wao wenyewe kuto hudhuria mazishi ya rafiki yao ambaye ni Raila Amolo Odinga. So maoni yako ni gani kuhusu Uganda na Tanzania? Tuwaombee, hata sisi tujiombee, kwa sababu mambo yanaweza yakabadilika huku bwana, yakawa mazito kweli kweli. Sasa sijui tunaweza tukafanya nini or tukaenda wapi. Sina mengi zaidi ya kuongezea, but kama kuna wewe au mwingine ambaye ametazama na anahisi kuna point nyingine ambayo anatamani kuacha, there is no problem. Hapa chini kwenye sehemu ya comments niachie maoni yako, lakini kwa wale ambao wamelike asanteni sana. Kwa wale ambao bado hawaja like, you can do that.
Naamini everything is gonna be all right. Kwa wale wa kushare, huwa mnani support pia, kwa sababu unaposhare unafanya kazi inakuwa rahisi kwa watu wengine pia. Kwa hiyo yani tunafika mbali and wanaenjoy uchambuzi kwa lugha nyepesi kabisa, lugha ya Kiswahili. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.